Yeah.
Nataka nijue siku ya kwanza wakati unapeleka kazi yako pale Basata kwamba mi kazi yangu hii nataka muingize kwenye category hii.
Mm.
Baada ya kutoka yale majina watu ambao ulikuwa unashindana nao,
Mm. Mm.
ulijiandaa kwamba hawa ni watu ambao watanigaragaza?
Actually watu wote ambao tulikuwa kwenye ile category, kasoro yule mtoto tu, wengine wote ni watu wa Arusha, wadada wa Arusha, na ndo wanafanya sasa hivi poa sana kwa hii town.
Bana.
Kwa hiyo haikunipa ugumu sana wala changamoto kubwa kwa sababu niliona tuzo ikija kwangu imeenda Arusha, imerudi nyumbani. Ikienda kwa Dipa ama kwa Trix ama kwa Ila Voice, kwa sababu Ila pia ni demu wa Arusha.
Arusha, okay.
Yeah.
Bwana we. Kwa hiyo kipengele hicho Arusha, watoto Arusha. Unataka kuniambia maybe ndio sababu ambayo imepelekea wewe ukakosa tuzo, kwa sababu ile ya kugawa watu wa Arusha wana vibe na Trix, wana vibe na Aila, wana vibe na Zeddy, kwamba sasa tumpigie kura nani? Wote wanatokea A-Town.
Kila mtu ana watu wake. Kila mtu ana taste ambao watu wanaitaka. Unanijua. Mi naweza nikawa shabiki yako, lakini nikawa shabiki wa mtu mwingine pia.
Yeah.
Lakini wote mnafanya mziki wa aina moja.
Okay.
Actually mi nafanya rap, nafanya na dancehall pia. Na Dipareto anafanya sana dancehall. Kwenye upande wa rap simuoni sana. Ila pia Aila anaimba, anafanya dancehall, yeye harap.
Oh yeah.
Hivo. Trix pia anafanya dancehall, ana rap.
Okay.
Yeah.
Bwana, dance rap.
Yeah.
Aila walimpeleka kwenye category ya msanii wa kiume tena anaye dance.
Nadhani ile ni kukosea, walikosea kwa sababu Aila ni wa kike. Alafu iweje wakamweka kwenye kipengele cha msanii wa kiume ambaye ana dance. Kwa sababu Aila ni wa kike na hadansi yeye, ni mwimbaji na ni wa kike.
Bwana.
Kwa hiyo nadhani tu ni wao wenyewe walivyokuwa na arrange vitu vyao walikosea pale.
Kulikuwa na contradiction sana wakati zimetoka zile nani, wanaongea hichi, wanaongea hichi, wanaongea hichi.
Yeah.
Wewe ilikupa stress gani kwamba tena kwenye tuzo lakini tuzo zenyewe kila mtu anakosoa hichi, mara ukaongea hichi, mara ukaongea hichi?
Hakunaga kitu ambacho kiko perfect. Yeah. Nadhani kwa vitu ambavyo vimetokea ama maneno ambayo yametokea kwa mwaka huu, kwa mwakani wanaweza wakarekebisha. Ama sehemu ambao walikosea. Kama hiyo tulikuwa tunasema hapa Aila amewekwa kwenye
Kwenye category nyingine.
category ya wanaume. Kwa hiyo nadhani pia kwa mwakani haitakuwepo. Kila kitu huwa kinakuwaga tuna kasoro yake.
Oh yeah.
Yeah.
Nipe experience yako baada ya kuingia kwenye ile jengo pale.
Hey, nilikuwa natetemeka mpaka ubongo.
Bana wewe. Nipe experience.
Aise, hamna kitu kigumu kama kile. Da. Nimefanya mziki na naimba sana kwenye mastage, siogopi chochote, lakini ile siku aise hapana. Kwanza kila mtu alikuwa na hofu. Yaani hichi kipengele ndio mimi nipo, atatajwa nani?
Yeah.
Unajua ile kama surprise, kwa hiyo lazima utakuwa tu na hofu kwenye moyo wako.
Okay. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakuogopesha sana baada ya kuingia kwenye ile ukumbi? Au uliwahi kuingia before?
Niliingia kabla, tulikuwa tuna seminar, kwa hiyo kesho yake ndio ilikuwa usiku wenyewe wa tuzo.
Kwa ina maana ni siku ile ile, siku ya kwanza semina, siku ya pili tuzo.
Yeah, siku ya kesho yake ndo ikawa usiku wa tuzo.
Bana.
Yeah. Hivyo tu, yani ni ile tu surprise mlikuwa mnafanyiwa pale mbele. Kwa hiyo
Bana. Ulikuwa mgeni sana. Sema sio kesi.
Kwa sababu ya tunafanya kazi kwa bidii, tunatoa ngoma nzuri, ndio maana hata wao wenyewe kwenye hiyo academy ambao walikaa wakaona kwamba hawa watu wana style. Na sidhani pia kama walijua ni watu wa Arusha.
Yeah.
Umeona ya, kwa sababu walikuwa wanasema walikuwa na ngoma zaidi ya 1000 na kwa hiyo sisi kuwepo pale ni baraka, ni tuseme tu ni Mungu.
Okay. Wewe na watu ambao wako nyuma ambao wanafanya fanya shughuli zote hizo.
Nina timu huko ambao sehemu yoyote ile ambao mimi nipo wao wapo, kwa sababu tuwaoni hapa, lakini nina timu ambao nafanya nao kazi, yani wanahakikisha kwamba Zeddy Wady kila siku yuko active.
Ndio inaitwaje hiyo?
Team Zeddy hivyo ama Black Malaika Empire.
Black Malaika.
Yeah.
Naona una mention sana na hii nilikuwa napita pita kwenye bio pale ndiko wewe ndo CEO mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Team unakuwa CEO afu unakuwa na team. Inafanya fanya vipi kazi?
Yeah, ni kama hapa kuna mkurugenzi na yeye ni timu yake hivyo. Kwa Black Malaika hakuna mtu yoyote ambaye anaisimamia na hakuna mtu yoyote ambaye amesainiwa zaidi ya mimi. Kwa hiyo mimi ndo nairun, yeah.
Umejisaini mwenyewe, kwa maana umejisaini.
Ni kama tu ilivyo ya Nandy African Princess. Na mimi ndo nairun mwenyewe, naendesha kila kitu. Ikifikia hatua nitakuwa na uwezo wa kusimamia wasichana wengine, nitakuwa nawasimamia na watasainiwa na mtawaona.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana nzuri sana hiyo. Msichana kutokea Arusha kaamua kujiweka kitu chake alafu maisha yanaendelea.
Yeah.
Sawa, uko mjini sasa hivi. Kuna kwa binafsi ambako watu wa Arusha mnako eh?
Kwa ubinafsi gani?
Wao wanasema wenyewe. Unapita pita huko, watu wa Arusha bana. Wanashirikiana wao kwa wao.
Hapana. Nyinyi mnaweza mkawa mnaona labda tunashirikiana kwetu kwa sisi, sisi kwa sisi, lakini huo umoja hakuna. Kila mtu anapata mambo yake, kila mtu anafanya mambo yake.
Kweli?
Lakini huwa inatokea kama tukiwa kule, lakini huwa inatokea tukikutana labda mkoa mwingine afu watu wa Arusha lazima tushikamane kwa sababu tunapapenda nyumbani, lakini kule hakuna kitu kama hicho.
Unataka kuniambia Arusha mna ushirikiano kabisa?
Yaani hakuna, yani hakuna kabisa.
Kweli? Mimi napita kwenye magrupu ya watu wa Arusha, yeah.
Kwa sababu ukisema ushirikiano, ushirikiano, sijui tuwe na umoja na vitu, lakini unaona mwisho wa siku tu kila mtu anaondoka njia yake, kwa hiyo unabaki mwenyewe. Kwa hiyo yani sioni kama kuna haja ya wasanii kuwa sijui na ushirikiano, sijui vitu gani umoja. Kwa sababu mwisho wa siku utabaki mwenyewe, unajua, na kila mtu ana hulka yake.
Bana.
Wewe unaweza ukasema kwamba unawapenda watu, unataka umoja, lakini wao hawataki. Yeah.
Tujenge Juu always mmekuwa na ni kama sehemu ya kukutana pale.
Labda SUA ikitokea, Save Your Upcoming Artist ikitokea ile matamasha yanafanyiwa ya hip hop, ndo huwa tunakutana wasanii wengi, tunakutana pale, wadau wa muziki, watu wanapanda stage na wanaperform kwa sababu huwa ni live. Yeah, kwa hiyo ndo huwa tunakutana sehemu kama hizo.
Lakini hivi hivi.
Ah, no, labda studio ama kwenye vikao hivi vya BASATA tunavyoitwa basi.
Bana, mimi tegemea utakuja na Aila hapa au Tonic, sababu wote wako town, au mtoto wote wa Arusha wa kiume.
Hapana. Yeah, wote wako hapa. Kila mtu anaenda kwa nanili yake. Kwa kesho unaweza pia ukamwita Treats, kesho kutwa ukamwita Aila hivyo, lakini sikuwa nimewaza before kama ulikuwa unataka nije na Aila ama nije na Actually Aila sijawahi kuongea naye, sina mazoea naye.
Tagi lako tu kwamba mimi anisindikize huyu. Bana we.
Na sijawahi kumuona hivi face to face, nimekuja kumuona kwenye usiku wa tuzo.
Oho. Bana we.
Yeah, na kwenye siku ya semina sijawahi kumuona. Na pia sikuwa najua kama ni msanii wa anatokea Arusha.
Bana we.
Juzi ndo nimeambiwa, yeah. Hata ukiangalia interview zangu ambazo nilikuwa nafanya nyuma, nilikuwa na mention watu watatu tu, mimi, Treat na Dipa.
Bana we.
Nilikuwa sijui kama Aila ni wa Arusha. Kwa hiyo nikaja nikaambiwa kwamba ni mdogo wake producer, tena ni producer mkubwa sana Arusha.
Oho. Bana we.
Eon, yeah.
Ukiangalia wasanii wa mikoa mingine, Arusha imekuwa kama ni maloli modo, utakuta watu wa Arusha wanashikana sana mikono.
Yeah.
Juzi nilikuwa naangalia interview ya Chada, anakuambia anashukuru watu wa Arusha wanapata opportunity mkiwa Arusha kuonyesha uwezo wenu. That's why unakuta mnaonekana sana. Wewe unasema mpaka mkutane.
Yeah, kwa upande wake anaweza akasema hivyo, pengine labda yuko na timu ambayo inamshika mkono, lakini kwa sisi upcoming, yani hata ujenge umoja vipi, lazima utavunjika. Yani ni kitu ambacho hata nini ya utamaduni, ya maafisa utamaduni ambao wanakuja wanasema kila siku kuna chama sijui inaitwa ARNU, huwa wanasema ni kama taasisi ya wasanii wa Arusha, tuwe na umoja, vitu kama hivyo, lakini kila kitu kinavunjika kwa sababu kila mtu anataka kuwa juu hivyo, na sio Arusha tu.
Oho.
Jua Franz Cheka nachocheka ni nini? Mi najua siku nkizeeka bibi Cheka ndo atacheka na mimi. Cheka na wini kibeti mkeka nkicheka nimewini. Naitwa Benchaz, nasikiliza Midundo Online Radio. Poof, toka Latitude.
Hello, hello, mi najua unanisikia. Hello, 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 mi natamani hata kulia, maana sio kwa mateso, maana so ulinifanya dondocha mwenzako, maana sio kwa mateso. Oya oya, naitwa Singapore Beats, nasikiliza Midundo Online Radio, tuwe pamoja.
Man's in the building, Donald Licha, Instagram ukidrop pale unanipata as a manager wa Latitude Music. Is a family. Niko unasikiliza Midundo Radio in the house. Yo man.